Naam, habari ndugu mtazamaji, na asante kwa kuendelea kufuatilia makala za mashinani. Jina langu ni Samwel Maphie. Leo nimeona vyema kuzungumza pamoja nanyi juu ya wajibu wa kijana kuelekea, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Sote tunasoma katika historia na tunafahamu kwamba wako watu ambao tunawasoma katika historia, tumekuwa tukiwasoma katika historia, ambao kwa namna moja au nyingine waliweza kulisaidia taifa letu kuweza kufikia mahali tulipo. Baadhi ya watu hao ni watu kama wakina Mwalimu Nyerere, watu kama wakina Mzee Mkwawa, watu kama wakina Edward Sokoine na wengine wengi, ambao ni watu waliofikisha nchi yetu sehemu nzuri, na sisi kama watoto tuliokuja baadaye ya hichi kizazi tukakuta matunda yao, na ndio maana tunaendelea kuwakumbuka. Nchi yetu imepitia katika changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo ni pamoja na utumwa, tumeishi chini ya ukoloni. Lakini pia kuna changamoto nyingine kama vita, changamoto nyingine ni kama kupitia changamoto kama kipindi cha njaa na matatizo mengi ikiwepo magonjwa na maradhi. Lakini nchi yetu ilishinda katika hayo yote kwa sababu kulikuweko na vijana kama sisi waliokuwa na moyo wa kujitoa, waliokuwa na moyo wa kujituma, ambao waliamua kuisaidia nchi yetu ya Tanzania na mpaka leo tunaendelea kuwakumbuka. Swali ambalo tunahitaji kujiuliza vijana wa kipindi hiki ni je, miaka 50 ijayo kitu gani kitazungumzwa kama matunda ya sisi kuwa tulikuwepo vijana ambao tulifanya kazi? Kitu gani ambacho watoto wetu watajivunia na kusema baba zetu na mama zetu walifanya kazi yao kwa bidii? Huu ni mwaka wa uchaguzi. Na ni wazi kwamba katika eneo la siasa ni eneo ambalo viongozi wanaopita huko wanakuwa na nguvu haswa ya ushawishi, haswa katika eneo la kubadili sera na eneo la kukutana na watu na katika kushawishi mabadiliko. Lakini haimaanishi kiongozi ni mtu pekee ambaye anapita kwenye siasa. Lakini kwa kuwa mwaka huu ni wa uchaguzi, nitazungumza juu ya viongozi kutokea kwenye siasa, ikiwa ni pamoja na vijana. Katika nusu ya kwanza ya karne ya 21, yaani miaka 2000 hadi 2050, sisi wote tutakuwa tumepita katika miaka hiyo kama vijana. Na baada ya hapo ni wazi kwamba watu wengi watakuwa wamepoteza nguvu zao na wengine watakuwa labda wamekwisha ondoka duniani. Swali litabaki ni je, kitu gani ambacho tutakukumbuka? Tunaingia katika uchaguzi mkuu na najua kuna vijana wengi wamejitokeza, jambo ambalo ni la kufurahisha. Wako vijana ambao wamejitokeza kwa ajili ya kugombea uchaguzi mkuu. Na mimi ninasema kwamba huu ni wakati wetu na ninaamini vijana tunaweza. Katika idadi kubwa hii ambayo tunayo nchini Tanzania na duniani kote, na ongezeko la vijana duniani, asilimia zaidi ya 60 ya nguvu kazi ya taifa ikiwa ni sisi, ni wazi kwamba lazima tuhusike katika kuijenga nchi yetu. Hatutaweza kusubiri. Na katika hili la kuzungumzia uchaguzi mkuu, nitazungumzia wajibu wa sisi vijana kabla, baada na wakati wa uchaguzi. Na sisi kama vijana tuna majukumu kadha wa kadha, lakini nitataja machache. Jukumu la kwanza letu kama vijana ni kugombea. Kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, ubunge, udiwani na kadhalika. Jukumu la pili kama vijana ni kusikiliza sera, ni kusikiliza ahadi za wale wagombea. Lakini jukumu la tatu ni kupiga kura. Na jukumu la nne ni kulinda amani ya nchi yetu baada ya uchaguzi. Na nitaanza kidogo kuelezea juu ya jukumu letu vijana katika kugombea. Najua kuna vijana wengi wamekwisha kujitokeza ambao wana dhamira ya dhati, na tunawatakia kila laheri wale wote ambao wametangaza nia. Lakini nina jambo la kuwashirikisha. Labda umefikiria habari ya viongozi ambao wamekwisha kuliongoza taifa letu na kulifikisha hapa lilipo, kama Rais Magufuli, Rais Kikwete, Rais Mkapa, Rais Mwinyi, baba wa taifa, na viongozi wengine wengi ambao wamefanya kazi kubwa kuifikisha nchi yetu hapa ilipo. Na hao wamekupa hamasa ya kutaka pia kuingia katika siasa.
Na kupongeza katika hilo. Lakini nina ushauri mdogo juu yako. Uongozi sio siasa pekee. Kwa hiyo unaweza ukaingia katika siasa na usifanikiwe, aidha kuwa mbunge au kuwa diwani. Utafanya kitu gani? Uongozi ni dhamira ya ndani. Hauingii kwenye uongozi kwa sababu unataka kuwa mtu maarufu. Hauingii kwenye uongozi kwa sababu unataka kujulikana. Unaingia kwenye uongozi kwa sababu ya dhamira ya dhati ambayo iko ndani yako inayokushuhudia kwamba unahitaji kuwa katika uongozi katika eneo la kisiasa. Na nina ushauri kama ifuatavyo. Ushauri wa kwanza, kiongozi ni lazima uwe na kanuni. Kanuni gani ambazo zinakuongoza kama kijana unaposema nitagombea ubunge au nitagombea udiwani? Vitu gani ambavyo unajua nitafanya na vingine sitafanya? Ni muhimu sana kujua kwamba kanuni lazima ziwepo ili zikufanye uwe kiongozi anayeweza kuleta mabadiliko. Hauwezi kufanya kila kitu. Lakini jukumu la ushauri wa pili, kwa nini umeamua kugombea? Kwa nini usingekuwa mkulima? Kwa nini usingekuwa mwanamichezo? Kwa nini usingesoma ukawa mwalimu au ukawa daktari na kitu kingine? Lazima kuna dhamira inakushuhudia ndani. Lakini lazima ujibu swali la kwa nini ninaamua kugombea. Hiyo itakupa shauku ya kutaka kujua kwa nini ukikosa mwaka huu pengine utarudia mwaka mwingine au utatumikia ile ndoto kwa njia nyingine. Ni hatari kama vijana watagombea nafasi hizi kwa kutafuta umaarufu, kutafuta kujulikana au kwa sababu wameona vijana wengine wanagombea na wenyewe wanajipeleka. Itakuwa ni hatari. Sababu unajua dhamira ya ndani na kwamba Mwenyezi Mungu alikuita uwe kiongozi kupitia siasa kwa ajili ya jamii yako na sio vinginevyo. Ushauri wa pili, una maono gani kwa jamii iliyokuzunguka? Picha gani ya baadaye unayoiona kwenye elimu, kuondoa umaskini, kutokomeza ukatili wa kijinsia, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuondoa tofauti, amani na usawa na vitu kama hivyo. Picha gani kubwa unayoiona inayokusukuma na kusema kwamba ninahitaji kuwa kiongozi, ninahitaji kuwa mbunge au ninahitaji kuwa diwani katika jamii yangu kwa ajili ya kusaidia? Kama huna hiyo picha, hautaweza kutusaidia. Hata sisi wapiga kura hatutaweza kupigia kura kama haujatujengea picha ya baadaye ya kitu gani unakiona ambacho unafikiri unaweza kuwa hapo baadaye. Lakini jambo la mwisho kwako wewe unayegombea, unafahamu changamoto za watu? Unafahamu kitu gani watu wanahitaji? What are the people's needs? Umesoma na ukaelewa kitu gani watu wanakitaka? Au unaenda kugombea kwa sababu unataka ujulikane wewe ni mbunge, unataka ujulikane wewe ni diwani? Watu wanataka nini? Nini changamoto zao? Malengo gani ambayo hawajayafikia na walitamani kupata msaada ambao unasema ninataka nisaidie jamii yangu? Tambua kitu gani watu wanahitaji. Kwa sisi ambao tutakuwa wapiga kura, tuna wajibu kama ifuatavyo. Kwanza, kusikiliza sera. Ni vizuri kutambua kwamba ni wajibu wetu kama vijana kusikiliza zile sera ambazo wale wagombea wanazisema na kuona ni jinsi gani zile sera zinaleta kuunganisha au kuchukua nguvu na utashi wa vijana na kukutanisha na nguvu na hekima za wazee wetu na kuweza kusaidia jamii yetu hapo baadaye. Jinsi gani wagombea wanavyoonyesha watashirikisha idadi hii kubwa ya vijana katika kuleta mabadiliko chanya, sauti za vijana zisikike, nguvu zao zitumike katika kuleta mabadiliko. Lakini jambo jingine, tunahitaji kupiga kura. Kama tusipopiga kura, tutachaguliwa viongozi ambao hatukuwataka. Kura yako moja ni muhimu sana katika kumpata kiongozi unayeona anafaa. Hivyo utakuwa umehusika moja kwa moja katika kuijenga Tanzania iliyo bora baada ya uchaguzi mkuu. Lakini mwisho, kuilinda amani yetu. Baada ya uchaguzi, tutarudi tena kuendelea na kazi kama kawaida. Wakati huo, usiruhusu mtu yeyote akulazimishe kumchukia au kumtukana kwa sababu ya itikadi ya chama chake na vitu kama hivyo. Ni muhimu kujua kwamba ulinzi wa amani ya nchi yetu ni jukumu letu kama vijana. Kuepuka chuki, kuepuka matusi, kuepuka kutumika vibaya, kuleta vurugu, kuharibu mali na kadhalika. Kujua kwamba tuna wajibu wa kwanza wa kulinda amani ya nchi yetu sisi kama vijana.
Hivyo utakuwa umehusika moja kwa moja katika kuijenga nchi yetu ya Tanzania kama ambavyo vijana wengine walifanya miaka ya nyuma. Nataka niseme kwamba huu ni wakati wetu, na sisi kama vijana tunaweza, na sisi kama vijana Mungu anatutarajia na anatutegemea. Tulikuja katika nchi ya Tanzania katika wakati huu maalum kwa ajili ya kuleta mabadiliko chanya, na hatuwezi tena kulala, hatuwezi kusubiri mtu mwingine. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunahusika katika kuleta maendeleo chanya kwa jamii yetu ya Tanzania, kuhakikisha kwamba tunashirikiana vizuri na serikali ambayo itakuwa madarakani kwa wakati huo, kuhakikisha tunaleta mabadiliko chanya. Hakuna mwingine atakayetusaidia kufanya hiyo kazi. Hilo ni jukumu letu. Na baada ya hapo, miaka ya baadaye, kutakuwa na watu ambao wanatusoma katika historia kwamba tuliifanya kazi yetu kwa bidii kuifikisha nchi ya Tanzania mahali itakapokuwa. Ninaweza kufanya. Tunawatakia kila laheri wale wote waliotangazania na wale wanaofikiria kutangazania, na sisi wengine ambao tutakuwepo kwa ajili ya kutoa mchango wetu kuhakikisha tunapata viongozi walio bora, tutaendelea kufanya hivyo kwa manufaa ya nchi yetu. Asante sana ambayo umefuatilia somo hili na kuendelea kufuatilia masomo ya mashinani. Huu ni wakati wetu vijana, na sisi tunaweza, lakini maadili kwanza. Asante kwa kufuatilia. Jina langu ni Samwel Maphie. Huu ni wakati wetu.